Modo Calisah amejikuta ameingia kwenye ugomvi na Whozu, na hii tukio limetokea pale katika visiwa vya Zanzibar. Whozu alivyokuwa ana perform, kama umefuatilia vizuri, Wema aliongozana na Whozu mpaka Zanzibar na akawepo pale backstage kipindi Whozu ana perform, lakini kilichotokea Calisah alikuwa anamfuata Wema kwenda kupiga naye story mbili tatu. Inasemekana kwamba walishawahi kudate, lakini Wema alikuwa kama anamkataa fulani hivi Calisah. Kwa hiyo Whozu kipindi ana perform lile tukio akaliona, akasimamisha zoezi la kuperform akamuita Wema, basi Chimama, hebu panda huku juu. Lakini Calisah pia isitoshe na yeye akapanda pia. Whozu akamwambia bana, sikiliza ndugu yangu, hapa si tumekuja kutafuta hela, si tumelipwa, alafu wewe umekuja kula bata, hebu achana na hizi mbanga, achana na hizi mambo bana. Lakini lile tukio linaonekana lilimuumiza sana sana Whozu, na baada ya performance yake ilivyomalizika aliongea maneno mengi sana kwamba hata kwenye hicho kipindi cha Watoto wa Mjini anaweza akajitoa kwa sababu haipo comfortable kuendelea na kipindi hicho, na Calisah alikuwa anataka attention tu kwa sababu kamera nyingi zilikuwa zinamtizama yeye na Madam Wema tayari alikuwa amekwisha mkataa. Sasa ilikuwa na maana gani kuendelea kuongea na mtu ambaye amemkataa? Hayo ni maneno ambayo ameyaongea Whozu alivyomaliza pale kuperform. Kwa hiyo Calisah bana amekutana na kadhia hiyo hapo kutaka kutake attention, lakini attention yenyewe mwisho wa siku imemletea shida. Whozu kaongea maneno mengi sana ambayo anaonekana kabisa kuto kufurahishwa na alichofanya Calisah. Hii ni Masi TV, like, comment, share and subscribe.